Ni ajenda ya shetani watu kulitaja jina la Bwana Yesu Kristo bure, kwa sababu Biblia imekataza na inaelekeza kabisa kila anayetaja jina la Bwana na aache uovu. Sasa unakuta kuna bidhaa ambazo zipo katika brandi mbalimbali, makampuni mbalimbali ambayo shetani anayamiliki, kwamba ukitumia hivyo vitu hata utakase vipi, hapana, yeye ataenda kukushtaki na atadai kwamba una kitu chake. Haleluya. Sasa wanavyofanya ni kubadilisha muonekano tu. Ni logo ile ile. Kwa mfano ukiangalia Nike wamebadilisha, lakini behind, yani ina maana ile na nguvu ile ile ambayo uvuvio ile wa kishetani ambao umewekwa mule. Sasa unakuta watumishi wengine wanatumia haya maarifa, wanahubiria watu kwamba wanakuambia ukivaa viatu vyenye hiyo logo utakuwa miguu yako ina mamlaka. Ukinywa soda hizi au kuna vinywaji vinaitwa energy drinks, yani hizo zinakutia nguvu. Wanaaminisha watu kwamba kiu yako itakatika, na Biblia inatuambia Bwana Yesu ndio maji ya uzima, kwamba ukimpokea yeye anakate kiu zako zote. Warumi ile sura ya 13 mstari wa 14 imeandikwa mvaeni Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuta wanatumia hivi kuweka katika nguo, kuweka katika mavazi, yani mavazi inaweza ikawa ni kofia ni nini au vitambaa, ili kukuhamasisha wewe kama neno linavyosema. Alafu ataambatanisha na kifungu pale kama ilivyoandikwa kwamba tumvae Yesu, na unavovaa unakuwa unamvaa Yesu Kristo. Kumbe Biblia haikumaanisha hivyo. Unakuta watu wanavaa jezi mbalimbali, wengine wanaenda hadi kwenye mipira, na maneno mengine atatumia ambayo watayatoa kwenye Biblia ili kuhamasisha watu wavae hizo jezi, kwa sababu mavazi ya jezi sio ambayo anatakiwa kuvaa mtakatifu. Tayari unakuwa mshabiki wa mpira. Mungu hayupo katika mambo ya mipira mipira. Haleluya, huo ni mpango wa shetani. Wataweka kama hivyo. Unaona kabisa logo ya Adidas ina uvuvio mkubwa, imetolewa makafara makubwa huko kuzimu. Kwa hiyo unapokuja unavaa hivi, iwe ni nguo yoyote, wanakwambia unapovaa hivi ni kama vile waseme walete nguo za upako, vile vitambaa vya upako. Wanabadilisha tu, ni kutafuta neno waliweke Yesu, Yesu mwingine. Wanakuambia kwamba ukinywa kinywaji hiki utajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kitu ambacho ni uongo. Ni kama hiyo Wafilipi 4:13, tunaweza yote katika tutiaye nguvu. Hajamaanisha kwamba uwe bouncer utunishe misuli, hapana. Mazoezi kawaida hayana shida, lakini usipokuwa na kiasi unakuja unatunisha misuli, ukijua kwamba hizo nguvu ndo Mungu anazitaka, hapo ni upotovu. Na kuna watu wanashawishiwa kwenda gym kutafuta misuli kwamba ukiwa na hizo nguvu ndo utamshinda shetani. Kwa hiyo hii ni ajenda ya kuzimu.